Ni uheri kumwamini Mungu kama Ibrahimu wa zamani, hakutiwa shaka kwa uchungu, ila alitii kwa imani. Ni uheri kuenenda sawa katika mapito ya sheria, ukijaribiwa na kukawa, mwisho Mungu atakujalia. Mashujaa wote wa Biblia hawakufurahi kwa anasa, wakashinda kutumainia Mungu na uwezo wake hasa. Tena wakaenda kwa imani ya kutetemesha ulimwengu, wakashinda giza na shetani. Sifa na heshima zina Mungu, yeye atakayekuzwa naye kwanza aziliwe kuwa vumbi. Mwana wake mwema na ambaye Baba humupenda humurudi. Hivyo Mungu hawakamilisha watu wake kwa mateso huku, na zaidi kuwafahamisha kulijua pendo lake kuu. Na ikiwa raha ya dunia yatoweka katika jaribu, mwaminifu atafurahia Mungu wake, kwani yu karibu. Na mavuno ya taabu yake yakichomwa na kuharibika, atategemea Bwana wake, na kwa hiyo hatanungunika. Jipe moyo enyi kundi ndogo, na msiogope hatarini. Shika neno la Mwenyezi Mungu, litawaongoza safarini. Haleluya, kwani majaribu yahimiza musafiri mwendo, hata ataona kwa karibu muji wa amani na upendo. Haleluya. Jipe moyo enyi kundi ndogo, na msiogope hatarini. Shika neno la Mwenyezi Mungu, litawaongoza safarini. Haleluya, kwani majaribu yahimiza musafiri mwendo, hata ataona kwa karibu mji wa amani na upendo, hata ataona kwa karibu mji wa amani na upendo. Haleluya. Jipe moyo mama, jipe moyo dada, Jipe moyo kaka, jipe moyo baba. Majaribu yahimiza msafiri mwendo. Unapopita katika maji mengi, unapopita katika moto, katika jangwa, katika bahari, jipe moyo. Uwe na moyo mkuu. Vipindi vyote unavyovipitia vikusaidie kukomaa. Haleluya. Bwana yuko pamoja na wewe. Mara majaribu inapofika, mtu anaona kama vile dunia inakuwa ndogo, raha yote inapotea. Lakini mwaminifu, furahia Mungu wako, maana yuko karibu nawe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Dunia yote ikipita na mambo yote, furaha ya wokovu itabaki. Hakuna wa kutuondolea furaha ya wokovu. Jipe moyo. Haleluya. Na kama Bwana anapenda kukukuza katika maisha, kama unataka kufikia kipindi kiwango kikuu katika maisha ya kiroho, katika maisha yako, lazima ushuke kwanza, lazima ufe kwanza ili upate kupata uzima. Vitu unavyovipitia, usisirike, usifadhaike. Majaribu sio dhambi. Uko unafunzwa. Uwe na moyo mkuu. Siku moja Bwana atapanguza machozi. Siku moja utafika, utakula mavuno. Haleluya, utafurahi. Neno la Mungu linasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Siku moja, asubuhi moja, haleluya, utafurahi, utacheka. Jipe moyo. Tuwe na imani kama baba yetu Abrahamu. Tufate nyayo za baba Abrahamu. Tuache kufurahia mambo ya ulimwengu. Mashujaa wote walioenda katika imani ya kutetemesha ulimwengu hawakufurahia mambo yanayopita, mambo yasiyofaa. Wakafunzwa kutumainia Mungu, kumtegemea Mungu, wakaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, wakashinda giza, wakashinda shida, wakashinda hila zote za mwovu. Sisi ni washindaji, tujipe moyo. Haleluya, haleluya. Hii ni nyimbo ya wokovu namba ya 273. Mungu wetu awabariki. Amen.